Mtazamaji wa MFP, karibu kwa mara nyingine tena, na leo tunaelekezana juu ya matumizi sahihi ya kilimo cha nyanya, au tunaweza tukaita mbolea wadudu kwenye miche ya minyanya. Mtazamaji, unachokiona mbele yako ni picha ya miche kadhaa ya nyanya. Hii miche imewekwa makusudi kabisa kwa ajili ya kufanyia tafiti, na hii miche ilipandwa ikiwa 12, lakini kwa bahati mbaya, kama ilivyo kwa binadamu au viumbe vingine, sio kila kitu kinakuaga. Hii miche ilipandwa 12, lakini mpaka sasa ipo 11. Moja uliharibika tu, ulitokea ukakauka ghafla tu. Na leo nilicholenga kumaanisha hapa kuonyeshana na kuelekezana ni jambo moja juu ya kukinga wadudu kwenye miche ya minyanya. Mara nyingi watu wanasema nyanya zinashambuliwa sana na wadudu ukilinganisha na mazao mengine. Jibu hilo ni kweli. Maana ukiangalia ufuatiliaji wa karibu wa miche ya minyanya tofauti kabisa na mimea mingine. Ili uweze kwenda sawa na miche ya nyanya isisumbue sana kwenye kulima kwako, jitahidi ukisha ipanda ikafikia umri fulani, iwekee miti. Baada ya wiki 2 hivi au wiki 3 iwekee miti. Kwanza kuifunga isiwe inarararara ovyo. Moja. Lakini hatua ya pili ni kuhakikisha unaikatia majani yale yanayokuwa na buruza chini. Mara nyingi wadudu kwenye miche ya nyanya wanasumbua kwa kupitia majani ya chini. Yale majani ya matawi ya minyanya yanayokuwa yanagusa chini, wadudu wanapandia mle kwenda kushambulia mpaka kwenye maua na kuharibu kila kitu kwenye zao lako. Kwa hiyo ukipenda sana kuwa unapita pita shambani mwako unakatakata majani, unakatia katia, mwisho wa siku utakuta mche unaendelea vizuri tu, hausumbuliwi sana na wadudu. Lakini pia mbali na hilo, inabidi kuzingatia zoezi la kupiga dawa mara kwa mara. Kwa maeneo ya ukanda wa baridi sijajua mfumo wanaotumia, lakini sisi kwa wanaoishi kwenye ukanda wa joto mara nyingi tunapiga dawa mara kila baada ya siku 7 ya wadudu. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo na matokeo yake utakuta mche unaenda vizuri. Kumbuka kuweka mbolea kwa wakati pia, maana watu wengine tunawaza kulima lakini tunasahau kuandaa vitu muhimu ambavyo vinahitajika shambani. Kisha weka miche yako shambani, inabidi uhakikishe huduma zote stahiki zinapatikana kwa wakati. Mfano kama hata ukiangalia vizuri hapa, utaona kabisa kwenye video hii imewekwa mbolea ya kuku hapo, japo haijamwagiwa maji, ila ni tayari ishawekewa. Kisha wekwa, matokeo yake ni kumwagilia maji ianze kufanya kazi. Lakini kwa muda huo huo umeona kuna kisehemu kipande cha mwanzoni kabisa ilikuwa nakatia majani yale ambayo yalikuwa yamezidi, yanakwangua chini, yanayogusa chini. Kwa hiyo kama wewe ni mkulima wa nyanya kwa muda mrefu, utakubaliana na mimi hichi ninachokisema. Lakini pia kama utakuwa ndo ni mgeni unataka kuanza na ulikuwa unatafuta sehemu ya kuanzia, wanasema msingi wa kwanza kabisa ni mtaji wa mawazo na ushauri. Sasa mtaji nishakupa wa mawazo, umebakisha mtaji wa pesa na utekelezaji. Unapoamua kulima, si nyanya tu, zao lolote, hakikisha unazingatia mahitaji ya zao husika kwa msimu wake wote. Ila kwa nyanya itahitajika uwe na mbegu, uandae kitaru, ukimwage, kikisha ota ndani ya siku 14, unakipa tena wiki 2 za ziada huko ushaandaa shamba lako na mbolea ya kuanzia. Chimba mashimo yako umbali wa sentimita 30 hadi 35 kama ukiweza, lakini wastani wa sentimita 30 ndo mzuri zaidi, ili miche iwe inaachiana sehemu ya kupumua hewa na kuondoa msongamano wa Kwa hewa na kusababisha magonjwa kwenye miche. Baada hapo unapanda, unaweka mbolea yako ya kuku ya kuanzia, au ya kama ni dukani unaweka mbolea ya DAP, unapanda. Baada ya hapo unaendelea nayo, ikifika siku 14 unaweza ukaweka mbolea ya kuku kwa ajili ya kwanza kurutubisha mmea na kuongeza nafasi ya matawi kuwa mengi, ili uweze kuja kupata matunda mengi zaidi kwenye mvuno wako. Kama unavyoona miche hii, nadhani wewe mwenyewe shahidi, unaona mche kama huo una matawi mengi, ushaanza kutoa maua na unaona wingi wa maua yalivyo. Na sehemu ya shimo ambayo mche uliharibika nadhani imepita hapo, umeiona. Kwa ufupi, nililolenga kukuelimisheni leo na kukuhabarisha ni hilo. Kuondokana na dhana ya wadudu kwenye shamba lako la nyanya, jitahidi unakukwangulia majani ya kubogolea, wanasema kubogoa yale majani ya matawi, majani ya mche wako yanayokuwa yanagusa chini. Hakikisha yote yanatolewa. Lakini pia cha muhimu na cha kuzingatia ni kuimarisha usafi shambani. Mbolea niliyokuwa nasema ndo kama hivyo, unaiona hapo. Na nadhani naona mche unavyoendelea, na hiyo sehemu ambako unaona kama pameungua jani ni mojawapo ya sehemu ya wadudu ambao waliwahi kupita na kushambulia na kusumbua sehemu hiyo. Lakini nashukuru nilipiga dawa, wadudu wakaweza kufa na kuendelea na kuhudumia mche kama ilivyo miche mingine. Kwa hiyo kwa hayo machache naweza nikasema ni machache lakini ni makubwa kwa mtu anayejifunza au anayeweza kuyazingatia. Ukiyatumia vizuri inavyotakiwa na kuongeza utaalamu wa kutoka kwa afisa vilimo pamoja na wataalamu waamini wakulima wenzio wabobezi, unaweza kufanikiwa zaidi kuliko jinsi unavyoichukulia video hii. Hii ni sehemu tu ya mafunzo, ila ukija sehemu ambayo tayari watu wanafanya serious kweli kwa kufuata mwongozo hii, unaweza ukashangaa. Lakini sio mbaya, nasema kujifunza, unajifunzia darasani, unaenda kutendea sehemu nyingine nje ya darasa. Kwa hiyo tusiishie hapa kuangalia video na kuishia tu kucomment na kulike tu na kuishia hapo. Isitoshe, tujitahidi kufanyia vitendo kazi ili tuweze kujikwamua kimaisha. Maana maisha ya sasa tusitegemee kuajiriwa tu na serikali. Ajira zimekuwa ngumu. Cha msingi ni sisi wenyewe kujitahidi kujiajiri, kuweza kuendesha maisha yetu pamoja na familia zetu. Baada ya kusema hayo, binafsi nisikuchoshe sana, bali nikukaribishe kwa mara nyingine tena uendelee kuwa nasi, kututembelea mara kwa mara kwenye channel hii. Lakini pia nikukumbushe, kama ulikuwa huja subscribe channel hii, naomba usubscribe hapo. Utaona button ya neno limeandikwa subscribe likiwa na rangi nyekundu, libonyeze hilo, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umemaliza. Kwa hiyo video yote ile ambayo itakuwa inapandishwa inakuwa ni rahisi wewe kukufikia kwa wakati na kujifunza mengi na mengi zaidi. Pia kama umependa sana video hii na makala zetu mbalimbali, unaweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, na wao wakapata nafasi ya kujifunza kama wewe ulivyojifunza leo. Lakini cha muhimu, kama una swali, una maoni, una ushauri, una mawazo ya aina yoyote ile, kipi tuboreshe, kipi tupunguze, kipi tuongeze, kipi tusifanye, kuna sehemu ya kucomment hapo kwenye video hii na video zozote zile, naomba uweke comment yako.